CEO bwana, habari yako?
Mambo.
Safi kabisa bwana, tumewashuhudia vijana Taifa Stars leo kucheza na Sudani. Kwanza mechi umeionaje na performance ambayo wameionyesha leo hii?
Ya, sio mbaya, performance nzuri. Kuna wachezaji ambao hawajawahi kucheza kabisa national team ya wakubwa, wengine ndio wamecheza tu timu ya taifa kwa kuchezea under 20. Wanapata exposure ya kucheza na Sudani. Sudani wana wachezaji wakubwa, wana experience ya kutosha. The way walivyocheza kwenye game ya kwanza ambayo sikuiona, lakini matokeo yaliashiria kwamba kuna kitu wanacho, na tumeona leo wamekuja kupoteza kwa mikwaju ya penalty. Mechi ilikuwa nzuri, na pia nimefurahi kuona mwalimu ambaye amefanya vizuri sana kwenye mpira wa wanawake akipata nafasi ya kufundisha wanaume timu kubwa, na bado ameendeleza ubora. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ilikuwa mechi nzuri sana kwa pande zote mbili, lakini hasa kwetu naamini pia walimu wa Taifa Stars ile nyingine itakayokwenda kucheza na Ethiopia na Guinea wanaweza kupata wachezaji wawili watatu kwenye timu hiyo wakaongeza kule, kwa sababu bado vijana wengi wana energy ya kutosha, wana push, unaona wana tamaa bado, ile hunger and desire ya kucheza ni kubwa zaidi.
Unadhani kulikuwa kuna haja ya leo hii Nasoro Saaduni kucheza, mchezaji ambaye ametoka kucheza jana mchezo mgumu dakika 90 na leo hii ameingia na kupata kadi nyekundu?
Ya, sasa sijui, mnajua mpaka uongee na mwalimu muulize nini alikuwa anafikiria kwa mchezaji aliyecheza dakika 90 jana na leo anakuja kucheza tena mechi nyingine. Namna alivyoingia, ukimwona alivyokuwa anacheza, body language yake ilikuwa inakuonyesha kabisa kwamba kwangu mimi labda hakuwa tayari kucheza tena leo. Inawezekana uchovu wa jana, wameshinda mechi kubwa, walikuwa wanasherehekea, tumeona hata kwenye picha kadhaa kadhaa za mjongeo wakifanya sherehe baada ya kuwafunga Young Africa ambao walikuwa hawajafungwa muda mrefu. Sasa huwezi kujua, sijui furaha yake ya jana na usiku ulikuwaje mpaka amekuja kwenye mechi ya leo na amecheza. Simlaumu mtu wowote, lakini sana sana yeye kwa sababu amepata kadi ya njano. Unapopata kadi ya njano huwezi kufanya uzembe ule uliofanya wa kutaka kumpiga mtu kibao tena wakati una kadi ya njano. Maana yake pamoja na mambo mengine yote ulipaswa kujua kwamba nina kadi ya njano. Uzembe mwingine wowote utakaoashiria kadi ya njano ya pili, maana yake watu wanacheza pungufu. Na yeye kuwa ni mchezaji wa national team, maana yake sio mchezaji mdogo, mchezaji wa national team amecheza, anacheza Azam, anatumainiwa, ameitwa kwenye timu hii pia anatumainiwa. Alichokifanya ni kitendo cha kitoto sana. Yeah.
Tukimzungumzia Aishi Manula, tumemwona katika michezo hii miwili, ukimtazama kiwango chake cha leo pia, unadhani mechi hizi zinaweza zikamrudishia fitness na kurejea hata katika klabu yake ya Simba?
Mechi mbili za timu ya taifa za kimashindano ndo za kwanza. Aishi hajacheza zaidi ya miezi 4 mechi za kimashindano. Alikaa zaidi ya miezi 3 akiwa na majeraha. Sasa amerudi, amefanya mazoezi, mwezi umefika. Sasa hivi ndo kwa mara nyingine anaanza kucheza mechi za kimashindano. Naona siku moja alicheza mechi KMC pale ya kirafiki nafikiri na timu ya Sudani. Leo amecheza timu ya taifa ya Sudan na mechi ya kwanza na hii nafikiri inaanza kumjenga. Unaweza kumuona bado hajarudi kwa 100%. Katika maisha yangu tangu nimjue Aishi, kwa mara ya kwanza naona anafungwa penalty 6 na zote zinaingia. Yes, na kwa sababu bado hajarudi kwenye kucheza utimamu wa uliokamilika. Naamini hivyo. Tangu namjua akiwa under 17 ya amini anacheza under 20 ya Azam, under 17 national team, under 20 national team, senior team, Azam senior team, sijawahi kuona akifungwa penalty tano zote zikaingia. Leo ndo mara ya kwanza nimeona penalty sita zikiingia. Yeah.
Tukiachana na swala hili, moja ya viwanja ambavyo vimejumuishwa kuelekea michuano ya CHAN ni Meja Jenerali Isamuhyo, unaendelea kufanyiwa ukarabati. Hongereni pia kwenu hii, mmeipokeaje na mnajisikiaje, na pia ukarabati unaendeleaje mpaka sasa?
Ukarabati unaendelea kwa sababu swala la CHAN ni swala la CAF, CECAFA, serikali pia imo humo. Sisi tunashukuru kwanza kiwanja chetu kuwa considered moja kati ya viwanja ambavyo vinaweza vikahost amini CHAN, na taarifa tuliokuwa nayo ni kwamba ndio kiwanja ambacho kilikuwa named kama kiwanja ambacho kiko tayari kwa mashindano hayo. Kwa hiyo chochote kitakachokuja kutengenezwa pale kwa ajili ya mashindano ya CHAN na baadaye labda kwa ajili ya mashindano ya AFCON kwa maana ya kiwanja cha mazoezi kitatusaidia zaidi sisi, kwa sababu ile pitch itapaswa kurekebishwa zaidi ya pale ambapo ule ubora ambao sisi tumeuweka. Lengo letu hasa sisi ilikuwa ni kukifanya kiwanja kile kiwe miongoni mwa viwanja ambavyo vina thamani kubwa nchini, viwanja bora kwenye nchi, na ndio maana bado tunapigana kuweka viti idadi ya watu watakaokuwa wamekaa capacity ya watu 20,000.
Tunaendelea kujenga majukwaa, viti vimeshaagizwa. Lengo letu ni kuweka viti pale kote. Tayari humu sehemu ya VIP na humu kwenye dressing room tumepiga hatua kubwa. Pitch 100%, kila mtu akifika pale anasema wow, hichi ndo kiwanja. Kiwanja ambacho msimu uliopita tu kilitutukanisha sana, lakini tu kwa sababu watu walikuwa na sababu zao wenyewe. Otherwise tuna kiwanja bora ambacho watu wengi wameshindwa kukimiliki.
Nataka kutuambia safari hii mtu akienda pale Meja Jenerali Isamuhyo ataona tofauti mkubwa na msimu uliopita.
Ya, tuna kiwanja kizuri, watu wote waliofika pale wanajua, kila aliyecheza pale ameenjoy kucheza. Simba waliwahi kuja pale wakakitembelea, wakaja tucheze nao mechi ya kirafiki, wakakisifia. Azam wamecheza mechi ya ligi ya kwanza pale, wenyewe wameenjoy kucheza pale. KMC, sijui Coast, nilikuwa na mzee Mguto siku tunacheza na Coast, akasema mimi nilikuwa nasikia tu kumbe kiwanja kweli kizuri. So kila aliyekuja pale anajua kwamba ni kiwanja kizuri. Sasa utakuwa mchawi sasa ukisema kiwanja kile hakifai, basi labda una lako jambo.
Sio, mimi nikushukuru na nikutakie usiku mwema.
Asante sana.